Watawakaribisha Singida Big Stars hapo kesho katika uwanja wa Uhuru ambao mchezo utachezwa katika majira ya saa 10 za jioni. Mbele yangu ninaye mwalimu wa KMC, Mr. Khalid Adam atakwenda kuzungumza nanyi kuelekea mchezo huo wa kesho. Kimbinu, mwalimu, mmejiandaa vipi kucheza dhidi ya Singida Big Stars? Mwalimu, karibu.
Asante, naitwa Khalid Adam, ni kocha msaidizi wa KMC. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na kujiandaa na mchezo huu dhidi ya Singida Big Star. Kiujumla timu iko vizuri na maandalizi yako vizuri na vijana wako vizuri vile vile kuipambania timu yao kuhakikisha wanafanya lile ambalo tumelikusudia.
Ningependa kukaribisha maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho, mwalimu wa Singida wa KMC.
Mpaka kufikia leo ina maana tushafanya maandalizi, kwa hiyo hatutompoteza mtu kwa sababu tushajiandaa naye anafanya atakuwepo katika hiyo mechi. KMC na wachezaji wengi kwa ajili ya mechi ya kesho tumejiandaa na wachezaji ambao wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Mwalimu, labda tukiangalia mnaenda kucheza na timu ambayo mlipoteza awali dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wao nyumbani goli 1-0. Mmejiandaa vipi kimbinu kuelekea kwa kabili wapinzani wenu hawa ambao wapo katika timu nne bora za juu katika msimamo wa ligi kuu?
Kila mwalimu anapofanya maandalizi anafanya maandalizi kwa ajili ya kupata pointi tatu. Yakitokea mengine inakuwa otherwise. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo, na mbali na yote tulipoteza mchezo uliopita katika raundi iliyopita, na sasa hivi tuko katika raundi nyingine na mahitaji yetu ni makubwa sana katika hatua hii.
Swali.
Na mwalimu, mnakwenda kukutana na timu ambayo nafasi iko kwenye zile tatu ama nne za juu, lakini ninyi pia nafasi mliopo ni nafasi ya kujinasua mtihani msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ninyi wenyewe kiufundi mnaingia na mentality gani dhidi yao?
Singida iko nafasi ya kutafuta nafasi za juu na sisi tuko katika nafasi za hatari zaidi. Sasa hapo ni akili kichwani kwamba nani anataka kujiokoa kwa nguvu zaidi.
Swali.
Mwalimu, mmesaliwa na michezo mitatu. Kesho ni miongoni mwa michezo kati ya ile mitatu ambayo mnaenda kucheza. Na mnaenda kucheza na Singida Big Stars ambaye ni miongoni mwa wakubwa kwenye ligi na mpo kwenye eneo baya zaidi la kuteremka daraja. Pengine ni ugumu kiasi gani namna ambavyo mnavyoandaa wachezaji kuelekea kwenye mechi ngumu kama hii?
Mchezo ni mgumu, hakuna mechi rahisi, na tumejiandaa kutokana na ugumu wa timu jinsi ilivyo. Kwa hiyo sisi yote kwa yote tuko tayari kupambana kuhakikisha tunafanya vizuri. Hiyo ndio hope yetu kwanza, kwa sababu huwezi kwenda uwanjani ukasema mimi naenda kufungwa. Yote kwa yote tumejipanga ili tuweze kufanya vizuri, kuhakikisha tunafanya yale ambayo tumeyapanga.
Swali kwa mwalimu.
Kutokana na matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata msimu huu kuelekea mechi ya kesho, hii kwenu inawapa ugumu gani au urahisi gani kuelekea mechi ya Singida Big Stars?
Mimi nasema kama nilivyozungumza awali, tupo katika sehemu ambayo si nzuri na si salama, tunaifahamu, na tumeingia katika timu kuhakikisha kwamba tunaitoa timu ambapo ilipo kuipeleka katika sehemu ambayo iko salama zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote tunayafahamu kwamba KMC iko katika hali ngumu na tunatakiwa tupambane ili tuweze kushinda hizi mechi tatu zilizosalia ili kuhakikisha tunakaa katika position ambayo iko vizuri zaidi.
Swali la mwisho kwa mwalimu, karibu.
Wakati mnajiandaa kuelekea mchezo wa kesho, kwenye eneo lako la kikosi, ni eneo gani ambalo linaonekana lina tatizo wakati ukiwa kwenye mazoezi?
Mimi nasemaje, huwezi kusema na tatizo katika mchezo, ina maana utakuwa unatengeneza tatizo vile vile kwa wapinzani. Sisi tumejiandaa kutokana na timu inavyotakiwa ikacheze, tutakacheze vipi, na kila ambaye anatakiwa kucheza tushamuelekeza afanye nini kuhakikisha tunafanya vizuri dhidi ya Singida.
Mwalimu, nakushukuru sana.
Asante sana.
Na alikuwa mwalimu wa KMC Mr. Khalid Adam, kocha msaidizi. Na sasa ningependa kuwakaribisha wapinzani wa KMC ambapo ni Singida Big Stars.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati Ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.